So this time we want to take a bold step. And what we're saying is this. This county, we are also blessed with vast land which is habitable and our people could live there. And we could be able even to substitute. We let parts of this county be forest, and we take parts of the forest which are habitable, and we let our people be settled there. And even one member was remarking and saying, I think in this county, wild animals and monkeys and birds live better than the citizens of this county.
Serikali iamue hata hii affordable houses yetu ya Marakwet East, kama tujengewe hiyo affordable house pande ya vale huko, alafu ndio watu wakae huko na tuambiwe pande gani ya kulima na pande gani ya kuishi. Alafu hiyo affordable houses kama ingewezekana wajengewe the flats ile inajengwa hapa Eldoret kila mahali, alafu watu waishi huko pamoja mahali ni sehemu.
Tumeongelelea hii issue ya landslide na tumeona sisi kama viongozi lazima tutoe suluhu, na tumeamua baada ya hawa watu wameshikwa, baada imepatikana wale ya Marakwet East, tunafaa tukae kama viongozi wote wa Elgeyo Marakwet tutoe suluhu kwa wale watu wote wanaishi kwa escarpment. Imefika wakati sasa kuongea na national government ndio hawa watu watolewe waende kwa safer site huko forest. Na tuko na shamba kubwa sana ya forest na ya government kutoka huko Soy South mpaka huko Marakwet East huko Endo, watu watolewe na wapelekwe huko juu ndio watu wakae safer site.